Habari za ushakuwa mchana. Habari za mchana jamani. Najua mko makini sana na kuhakikisha content mnaipata vizuri, lakini mkiongea mkiitikia imaanishi kwamba mtashuti vibaya. Kwanza kabisa niwashukuru sana wote mliofika hapa. Kiukweli katika press ambazo zisha kufanyika mwaka huu, ukiacha press za Mheshimiwa Rais, basi press ya leo hii imedamshi kweli kweli. Press kama hizi tunazionaga mara chache sana, na kiukweli tunashukuru sana kwa sababu inaonyesha kiasi gani mmetuthamini ndugu zenu, kiasi gani vijana kama vijana tunasapotiana, na kiasi gani Tanzania imezidi kukua katika uwanja wa habari na wananchi sasa wanapata habari kiurahisi zaidi. Kabla ya kufika mbali, ningependa kabisa niwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao wametuwezesha sisi katika tamasha hili la Wasafi Festival. Kianza ndugu zangu wa Pepsi nyumbani kwangu mimi pale, nawashukuru sana kwa sababu wakati wote wamekuwa sio tu kutuwezesha, lakini pia kuhakikisha kwamba faida inapatikana kwa wateja wao. Yaani kila mkoa tunakuwa tunaenda, basi kuna vitu wana give back kwa society. Lakini Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu gani mwaka huu imeamua kutuamini sisi, na ili nimpongeze sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa sababu ameonyesha imani kwa vijana. Ameamini kwamba vijana wanamuziki, wana sanaa na characters tofauti tofauti, kumbe wanaweza kutangaza utalii wa nchi. Na Mwenyezi Mungu kabariki, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tukuishia pale, ule ni mwanzo tu. Tukiwa kama vijana ambao tunafanya kazi ya sanaa, vijana ambao tunapenda taifa letu lipate sifa, taifa letu lipate uchumi wake ukue zaidi, ni jukumu letu kuhakikisha tunatangaza utalii wetu kwa hali na mali, kwa sababu wenzetu wanatangaza sana. Ukitazama Dubai kule, ukitazama Marekani, kwa sisi kama wanamuziki au wanasanaa tofauti tofauti na wanahabari, faraja yetu ni sisi kutumia pia nafasi ndogo tulizoipata hizi katika kutangaza nchi yetu. Tukiitangaza nchi, basi pato linaongezeka na Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli aweze kutekeleza vitu vyake kwa urahisi zaidi. Nashukuru ndugu zetu wa Targets kwa sababu nao wametuamini na kushirikiana na sisi. Mara nyingi sana zamani tulikuwa tunaona hizi kampeni wanafanya watu tofauti tofauti, haikuwa rahisi kupewa wanasanaa au kama watu wanaofanya sanaa kwenye tamasha kama hili kuweza kusimamia na kufikisha habari. Lakini ndugu zetu wa Targets walituamini wakasema, tunawaamini, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa wananchi wote kuhusiana na swala la afya. Na kabla sijaenda kwa mdhamini mwingine, niwakumbushe ndugu zangu, bila afya hivi vitu vyote hatuwezi kufanya. Leo tuko hapa kwenye press kwa sababu tumekuja tuna afya njema. Kama alivyokuwa anasema kakaangu hapa Maulid Kitenge, pasipokuwa na afya vitu haviwezi kwenda vizuri, na ndio maana tutakuwa tuna launch rasmi jogging, kwa sababu ili kijana unaweza kuachieve goals zako na maendeleo, lazima uwe na afya iliyokuwa njema. Ukiwa unaumwa mchovu mchovu, kuna vitu huwezi kuvifanya. Umeona bwana? So nashukuru mzee wa Targets kwa kutuamini, kushirikiana na sisi, kutupa dhamana ya kwenda kutangaza afya njema kwa watu tofauti tofauti. Namna gani mtu anaweza kutunza afya yako, nini ufanye afya yako iwe bora. Na kwa kukazia tu hapo hapo, ndugu zangu, sisi ni vijana na tasnia hizi za kwenye habari na kwenye sanaa zina vishawishi vikubwa sana. Mwanamke anaweza kukupenda tu kwa sababu umweke kwenye YouTube. Kweli. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi na wapenzi wetu tunapima ili kujua afya zetu, lakini pia tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Hiyo itatufanya tu watangazaji wakubwa zaidi kama kaka yetu Maulid Kitenge bana. Lakini nashukuru pia Star Times. Star Times wamesema kwamba popote mtapoenda katika Wasafi Festival tutahakikisha dunia nzima inatazama mazuri mnayofanya, mkitangaza masuala ya afya, mkitangaza masuala ya utalii. Wakasema kwamba kupitia Star Times watu wataona mema mnayotangaza, wataona vipaji vya Tanzania, wataona ubora mliokuwa nao katika sanaa. Star Times tunawashukuru sana, mmekuwa nasi bega kwa bega tangia tunaanza. Najua Wasafi Festival imeanza, kitu kikiwa kipya kinakuwa kina songo mbingo nyingi sana.
Budget zinakuwa hamna na mnataka kufanya kitu. Lakini Star Times wamekuwa na sisi wakati wote, wakati mwingine tuna disappoint na nini, lakini wamekuwa wametuvumilia, tunawashukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wa Pepsi. Lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya leo hii wa Tanzania sisi tuna ndege zetu. Sisi tuna ndege zetu. Wakati ndege zinakuja, kuna watu walikuwa wanajaji mtaani, sasa ndege zitasaidia vipi watu? Hizi ndege za Air Tanzania ndio zimetusaidia sisi kutufikisha katika mikoa tofauti tofauti, tuje kuona nyinyi mashabiki zetu. Kwa hiyo ina maana unaweza, kuna kitu, sio kila kitu mpaka direct upate faida ya kuingia ndani kwenye ndege ndio uone kama ndege zinakusaidia. Sisi tumeweza kufika sijui Muleba, tumefika sehemu tofauti Iringa, mikoa tofauti tofauti tumefikishwa na Air Tanzania. Hebu imagine tusingekuwa na Air Tanzania ingekuwa vipi? Ina maana kuna mikoa mingine tukipanda basi, unajua basi masaa 16 sio mchezo. Na ukifika na show yenyewe tena una hamu tena ya kufanya. Lakini tumepata wepesi kwa sababu ya Tanzania. Ya Tanzania tunawashukuru sana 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 sana, na hongereni pia, tumeona kuna ndege mpya imeingia. Tuwapongeze wote wanaosimamia pale, na mimi nawaomba tu ya Tanzania wazidi kuzisimamia vizuri ili zizidi kuongezeka, tusimvunjishe moyo Mheshimiwa Rais, ziongezeke. Sisi tutembee vifua mbele. Ndugu zetu wa Kenya pale wana ndege nyingi muda mrefu, lakini sasa hivi umefika ni wakati wetu. Mimi nikikaa nyumbani na wife namtania sana, naambia nyinyi mna KQ sasa hii ya Tanzania zinakuja kufunika ndege zote Afrika. Kwa mimi nawapongeza sana ya Tanzania, lakini pia ndugu zetu wa Kilimanjaro Lager tunawashukuru, kila sehemu tulikuwa tunaenda waliohakikisha wanataka kuwatilalila na kuwatilalila kweli. Na mtu akija kwenye show kama hajalewa, hata ukimwimbisha sometimes haimbi, anakuwa na mawazo ya mwanamke wake nyumbani, anawaza vitu vingi, lakini akifika pale akishakunywa kili, mikono juu, mtu anaweka mikono juu. Niwashukuru pia Sekwa Drinking Water kwa sababu kiukweli, kwa mfano mtu kama mimi nikipanda stejini na kama saa matatu naimba na kucheza. Hebu imagine ningekuwa sinywi maji sahihi, tuulizane hapo. Show unafanya, huwezi kufanya. Kwa sababu nawashukuru sana. Nafikiri sio mimi tu na wasanii wote ambao tumeanywa ya maji, tunaamini kabisa kila atakayeyanywa atakuwa ni miongoni mwa, yatakuwa ni maji yake pendwa. Lakini washukuru sana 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 Global Education Link kwa sababu katika Wasafi Festival nafikiri tumetoa scholarship si chini ya 5. Tumetembelea katika shule tofauti tofauti, na katika hizo shule tulikuwa tunapita, tumekutana ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu wasongo kweli kweli, wenye uwezo wa kusoma kweli kweli. Maana kusoma pia ni kipaji, sio kuimba tu. Sisi wengine shule hatukuiweza, kama mimi sikuweza kabisa. Kwanza form 4 nikamwambia mama, nitakupotezea hela yako, mimi nataka nikaimbe. Lakini kuna watu ambao Mungu kawajalia elimu ya kusoma na wanasoma kweli kweli. Ndugu zetu wa Global Education Link walitoa baadhi watu tofauti tofauti scholarship ambazo wale watu kwenda kuwasomesha nje. Hiyo ndio maana ya Wasafi Festival. Festival tusitumie tu katika mazingira kuja kufanya starehe na kuondoka, hapana. Kupitia festival tunafanyaje? Watu wanafaidikaje mkoa husika? Kupitia Wasafi Festival kila mkoa tuliingia, biashara zilikuwa, boda boda zilipata kazi, mama ntilie vyakula viliuzika sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndiyo maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia mziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana siku zote tunasema ukisupport Wasafi, hausupport Diamond, msupport Salama, tunasupport nchi nzima. Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival da, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika, na ndio maana mpaka leo tuko katika press. Na mimi binafsi nahesabia sija perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Endeze. Juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, kuperform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 viwanja vya Posta, Wasafi Festival. Mmenisapoti sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisapoti. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar Tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kwa kumbukumbu ya milele na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani usiku kutoka nyumbani kwako. Hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe utataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanapenda mazoezi, wanapenda mazoezi. Mimi tunapenda mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndio mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tutasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia ile Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala, ambapo kuna vitu tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini mama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio generation ya kweli. Kwa maana kuna vitu tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu. Tutakuwa tuna celebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia, tunakimbia nao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Mchana inapofika kuanzia saa tutamaliza kukimbia, tunaporudi uwanjani pale sasa burudani zinaanza pale. Kutakuwa kuna mambo mbalimbali, miongoni mwa mambo yatakuwepo, kutakuwa kuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Flava na watangazaji wa Wasafi Media. Mimi nitaingia upande kwenye mechi. Kakaangu Mori anasema namba 9, ila mimi nataka nimuonyeshe siku namba 9 anachezaje, namba 9 anachezwaje kule kwa uwanjani. Na watu wengine wanadhani mimi labda sijui mpira sijui kabisa. Mimi soka sijui, ila mimi miguu yangu yenyewe membamba. Na mama yangu aliniambia bana, kusema mpira kuja kuvunjika mwanangu alikupeleka hospitali mimi sina. Ila sasa hivi ila kujitibia nayo na nitacheza siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Wasafi Media mjipange, kwa sababu mimi nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Flava tumejipanga kweli kweli. Lakini pia kama unavyojua tuko katika kutambulisha vipindi tofauti tofauti katika media. Tarehe 9 mwezi wa 11 pale kutakuwa kuna presenter search inafanyika. Kama unaamini una kipaji cha kutangaza kweli kweli, fika, fursa yako iko pale. Kama unaamini mtangazaji mahiri una uwezo wa kutangaza, fika siku hiyo pale. Kutakuwa kuna presenter search. Inawezekana Mwenyezi Mungu ndo akakuandikia siku hiyo, sisi tukuonee pale pale. Ukiacha hivyo pia sisi lebo yetu jamani inahitaji wasanii mwaka huu tuwatoe wengine. Tutakuwa kuna mashindano ya kuimba pale. Siku hiyo hiyo Wasafi Festival tarehe 9 mwezi wa 11. Mashindano ya kuimba atakuwepo pale. Tukibahatika tutamsaini Wasafi, lakini tunapomsaini pia tunajua kabisa atakuwa ametoka kwenye mama, atakuwa na milioni 10 pale anapewa. Ajiweke sopo sopo wakati anasubiria kutambulishwa rasmi. Lakini pia katika tamasha ya Jama Festival niliona niliingia na madansa kama 40 siku zile pale. Matamasha mengine makubwa kama haya huwezi kuingia kinyonge, afu dunia nzima inaangalia. Mheshimiwa Waziri Mwakyembe alisema alitazama na watu milioni 94. Ilibidi pale niingie na madansa kama 40 hadi stage ikawa ndogo. Kuko na ukiacha mimi kuna wasanii wengine pia pale wanataka madansa, kwa hiyo kutoka kuna mashindano, kuna dance competition inafanyika pale siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 11. Madansa wengine ambao nitachukua mimi, wengine watachukua wasanii tofauti tofauti, na kundi litakaloshinda kutoka linashinda milioni 10 pia. Zote siku hiyo moja katika burudani ya Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11. Lakini pia katika kunogesha hii siku hakutakuwa na Bongo Flava tu. Kwanza unaambia kutoka kuna wasanii wa nje na ndani.
Tukisema tu wasanii wa ndani, lazima tupate na challenge za wasanii wa nje. Unajua lazima kuna wengine watoke nje waje hapa, alafu tushindane kwenye stage pale. Hatuwezi kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kutoka kuna wasanii kutoka Tanzania, wa Afrika Mashariki na duniani kuja hapa. Tutakuwa tuna band pale. Sina sio kuzitaja, lakini kutoka kuna bendi kwa hiyo tutakuwa na B band. Kangu Banana Zorro pale. Tutakuwa tuna band tofauti tofauti zinazo maana burudani inaanzia saa 1 asubuhi, show saa 6 kamili imeisha. Saa 6 kamili ya usiku show imeisha. Kwa watu wafike mapema. Tutakuwa kuna band zote za muziki wa dance, kutoka kuna band za taarab, kutoka kuna segment ya singeli, kutoka kuna segment hadi ya old ya zamani. Tukiwa pale kaka zangu gangu Mungu atakuwepo pale. Itakuwepo Team K kama ile original ilivyokuwepo mwanzo ile. Itakuwepo Tip Top kama ilivyokuwepo mwanzo. Wasanii tofauti tofauti.
Hapo tutagombana sasa hivi hapa. Hayo maswali
Japo najua siruhusiwi kuwataja wote kwa sababu kuanzia leo usiku kwenye kipindi cha Block 89 watakuwa wanatambulishwa tofauti tofauti, na wengine pia watakuwa wanatambulishwa katika Sports Arena.
Sijui itazingua. Uje push niambie. Sasa maswali gani
Mimi niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu waandishi ambao mmefika. Mimi kiukweli muda mrefu sija perform Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nimekikania hii show nimeipania sana. Na ndio maana mwanzo ilikuwa tarehe 19 nikaomba management na uongozi mzima, jamani saidieni kuipeleka mbele nipate muda wa mazoezi. Nimejiandaa kweli kweli. Kwa hiyo naomba watu wafike, na kama nilivyosema mwanzo, shughuli inaanza saa 1 mwisho saa 6 usiku. Unapokuja njoo na vitu vyako kwenye begi. Ni kwa ajili ya kuombea kwa uongozi, japo sijapata ruksa bado, kama inawezekana ile asubuhi mpaka saa 12 watoto pia waruhusiwe kuje watu ni festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi, watoto wabatiki si kutuona. Kwa ni kwa ajili kuomba na kwenye taratibu kwenye uongozi hapa, watu ruhusu ile mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Afu siku balaa lianze. Tuendelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linalokuja. Mnatujua sisi tuna masiara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana pia kusubiria muda ambao nikiruhusiwa, maswali yakija tuyajibu. Asante.